Mr. Speaker, mi ni Kennedy Songa Songa na Mr. Speaker, kulingana na lineup watu wanasema ilitoka. Ndugu yangu, lineup inatoka aje saa hii na watu wamebaki na 2 years? Unajua hata kama mtu anaenda kukufa hapo, umeshatoa lineup saa hii. Hizo ni vitu za fake, hizo hakuna hapa. Najua watu walienda shule. Kuna mtu alikuwa anakuja kwenu ati ako na answer sheet, ako na paper, umpe pesa. Ukishampea the following day ukiingia kwa hiyo paper hakuna hata moja, ama vitu kama hizo kuona zilikuwa mtu anakudanganya, hii ndio maths inakuja, angalia tu hapo hapo tu, hapo ndio utapata hapo. Section B inasema describe the political organization of Luo. Ukienda kuangalia unaangalia tu social of Kamba community. Hiyo umejua unapata tu D minus B because hapo hapo ndio ulishaweka tu mind yako. Ndio nasema hapa hata hii. Hii ni mind game. Tunaweza panga hivyo tusikie watu wa serikali pia wana behave aje. Tumeshasikia wameanza kulialia. Oh, kama kuna mtu yangu hapo, tumejua sasa hiyo mtu wako unataka ndio tunaweka na tunang'oa Ruto. Hapa ni kupima watu. Nimesikia watu wa Western wanalia sana. Ndugu yangu, hii ni yenu. Watu wa Western, hii ni yenu. Hii ng'ombe ni yenu this time round. Huwezi kosa third, first command and second command na uko na numbers. We tulieni baba. Kuna watu tunacheza hapa. Ukulumani, usilie kama mtu hana hope. Biblia inasema tu vizuri, hata mtu akikufa, there is life after death. Huyo mtu analala tu, kuna siku atamuka. Wacha kulia hivyo ndugu yangu, 2027 ikifika tutakupanga vizuri sana na Ruto aende. Wacha kukuja kulia hata Ruto 10 bila break, 10 bila break gani? Hata Mungu atakukatia hewa. Nataka kumwambia watu hivi, hata Nebukadneza kwa Biblia alikuwa mtu mbaya sana, lakini masaa alienda kupunish watu wa Mungu, alipewa punishment ya kutosha. Ninataka kumwambia hivi, usione hata hawa watu, Biblia inasema ukiona mtu kama huyo nimeona Mungu. Unaona, Ruto ana punish watu wa Mungu. Ruto ni kama punishment umepewa leo hii. Hata Wakenya wamechoka naye kumbeba. Mimi nashangaa na mtu bado anabeba Ruto. Nashangaa sana. Mtu wale anakuja hapa, hata mtoto yake ajui mkate ni pesa ngapi, ajui ndugu yangu. Ajui. Ah, watu wanatuli kama during colonies. British, masaa British, French waliconquer Africa, waligawa Afrika. Wakamwambia wewe French, West Africa, British East, Italy hivyo. Portuguese pia wakapata kidogo kidogo. Masaa walikuwa nagawa Afrika, walikuwa nadanganya watu kama John Redman walikuja. Hiyo walikuja instead of missionaries, wakajenga church Rabai huko Coast. Sasa Waafrika walikuwa najua wanapendwa, hakuna kupendwa, ulikuwa unapendwa. Walikuwa nataka kumake Africans wakuwe maskini sana, so that wanaweza kurule for so long. Walirule ama wakurule? Walirule, wakakujengea kama Lenana High School. Unadanganywa mtoto yake anaenda hapo, na we uliona mtoto ya John Redman anakuja kwa hiyo shule? Hakukuja. We unaona mtoto ya Ruto akikuja Doni? Ndugu yangu, ile siku utapata mtoto ya Ruto akibeba bage anakuja hapa Doni, ndugu yangu, wewe ni mwanaume, utaona Mungu na macho yako hivi. Ukiona mtoto ama bibi ya MP akiletwa Mama Lucy hapa kuzaa, ndugu yangu, bado uko na bahati sana. Wewe umewekwa hapa watu wapigane. Sababu gani nilisema watu wanatupima ndugu yangu? Raila Amolo Odinga alisema tu vizuri, anaweza fanya kazi na Gachagua. Na wewe bado uko hapa Gachagua ni baya. Na Raila Amolo Odinga anasema anaweza fanya hii kazi. Gachagua ni koti kubwa. Ni koti kubwa na Raila Amolo Odinga anamtambua. Juzi alisema anaweza fanya kazi na Kalonzo. We Kalonzo ni mwoga. Kwani sasa wewe ndio unamjua kuliko yeye? Baba, sisi ndiye fala. Umewekwa hapa unachukia kini songa songa. Kini songa songa nakula pesa ya Wakikuyu. Nakula wapi ndugu yangu? Kama Raila Amolo Odinga ndiye anapanga. Kwani Ruto ni Mludani? Gachagua ni Mluya. Gachagua ni Mkamba. Na alisema nitafanya naye kazi. So what about you? Wewe mbona tufanye kazi hapa, tuchague mtu mzuri na waende nyumbani.
Ay, bwana ni ngumu bwana, Kenya ni ngumu. Kenya ni ngumu, watu wanataka viboko. Sikudanganyi. Kenya ukiangalia wa vijana. Hii ni time yetu, Mr. Speaker, nikimalizia. Hii ni time yetu ya kupigania watu. Hao watu waende, wazee waende nyumbani. Wazee wamekula ya kutosha. Mimi nimeshangaa kama Mudavadi pia baba yake, nasikia tu baba yake alikufa. Lakini hao watu wametubeba ufala sana ndugu yangu. Kama baba ya Mudavadi alikufa, Mudavadi akaingia mpaka leo hii. Alikufa hata kabla nizaliwe. Mudavadi bado ako tu hapo ndani. Ako ndani. Tukiacha hapo, Oginga Odinga alikufa 1994, Oburu bado ako pale tu. Ako pale na yeye ndiye youth leader. Oria akisema anataka kumng'oa, watu wanamwambia Oria hauna pesa. Wewe unataka tu mtu akae hapa kufe. Ndugu yangu, kwa watu wote wanarudi leo hii walianza kupiga siasa early 90s. We Mr. Speaker, 90s ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Sasa nikimalizia nasema hivi ndugu yangu, lazima sisi, enough is enough. Sisi lazima tupiganie nchi yetu. Hata tungezaliwa mapema, tungezaliwa hata 1950 something, kwani uko na hakika tungepigania hii Kenya? Tungepigania hii Kenya bado tungepata democracy, tungepata independence. Alafu bado mtu anakuja oh, mara nini? Ndugu yangu Ruto anaenda nyumbani, upende usipende. Na kama ni hivyo, tunaenda plan 2. Watu wote wa Kenya hawezi umia na Ruto peke yake na wengine ndio wanasikia vizuri. Mungu atajibu maombi. Na umejua maombi ni nini? Hata kina Ojwang bado hajafika. Ojwang bado analia tu kwa mlango. Mungu kila siku Ojwang ni nini? Ojwang analia na jina ya Ruto. Anamwambia ni Ruto, wanaenda. Na sikudanganyi, hao wazee. Hati bado wewe unalia tu ukabila. Ruto juzi jana. Jana ilikuwa Monday. Ruto alitangaza pale pale tu. Hati watu 20,000 watapewa kazi. Jacaranda kuna mtu alipewa kazi.
Hauku apply.
Kwani wewe ulitangaza watu apply?
Hauku apply.
Hakuna bwana.
Ulitangaza.